Na moja kati ya sababu ambayo ilipelekea Simba kumaliza katika nafasi ya tatu ni ishu ya kuchelewa kuingia kambini kwa baadhi ya wachezaji. Kama unakumbuka, Luis Miquissone wakati timu inamaliza kambi yeye ndio alikuwa anasajiliwa kwenye kikosi, kwa maana ya kwamba kushiriki kwa kiwango kikubwa sana kwenye pre-season.
Ndiyo.
Clatous Chota Chama pia alichelewa kushiriki pre-season, wakina Jean Otos Bareke. Kwa hiyo kwa wachezaji wako nyota kuchelewa kuingia kwenye eneo la pre-season inaweza kuwa na athari kubwa sana. Unajua pre-season, wanasema proper pre-season ni majuma 6, kwa maana ya kwamba wiki 6. Na hapa ndipo ambapo wachezaji wanatakiwa kuweza kwenda kutengeneza fitness level yao, lakini pia kwenda kutengeneza masuala ya kimbinu kwa mwalimu, kwenda kutengeneza timu yake kimbinu. Kwa hiyo kama mchezaji utashindwa kushiriki, inaweza kuwa ni ngumu zaidi kwa mchezaji kuweza kuadapt na mazingira ambayo mwalimu alikuwa ameandaa. Kila mtu anakumbuka kitu gani ambacho kilimtokea Kibu Denis kwenye msimu huu. Nadhani Kibu sidhani kama amefikisha mabao 5 msimu huu, ambao kwa mchezaji ambaye hatashindwa kushiriki, atashindwa kushiriki kwa michuano kwenye pre-season, madhara yake makubwa ni mchezaji huyo kuweza kwenda kupata majeraha, kwa maana kwamba kama mwili utashindwa kuandaliwa vizuri kwenye pre-season, maana yake pia mwili wake unakuwa rahisi kuweza kupata majeraha. Na moja kati ya changamoto kubwa ambazo zipo kwa wachezaji wetu ni kuto kupata muda sahihi wa kupumzika, kwa maana kwamba saa hizi ligi zimetamatika, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanashiriki kwenye charity match, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao watashiriki michuano ya CHAN. Kwa hiyo miili yao inakuwa iko wiki kwa kuwa pia hajapata muda mrefu wa kupumzika. Lakini pia kwa mtu kama Elie Mpanzu ambaye yeye ametoka kwenye ligi amerudi kwao Kongo, anatakiwa kurudi mapema kwenye pre-season ili aweze kuandaa mwili wake kwenye hayo majuma mawili ya kwanza ambayo timu huwa inaanza kuandaliwa kuanzia kwenye eneo la fitness level. Baada ya hapo ni masuala ya kimbinu ambapo mwalimu anaanza kuinject mbinu kuelekea msimu unaokuja, kwa maana kwamba mwalimu anakwenda kupambanua mbinu zake, kwa maana kwamba msimu huu tunakwenda kuongeza kitu fulani kutoka pale tulipoishia kwenye msimu uliopita ili timu iendelee kuwa bora. Kwa hiyo kama Elie Mpanzu atashindwa kushiriki kwenye pre-season ipasavyo, maana yake Simba watashindwa kunufaika na ubora ambao tumeuona kwa Elie Mpanzu kwenye msimu wake wa kwanza ambao tumeushuhudia.
Ndiyo.
Kumbuka hapa tunakwenda kuangalia kwenye eneo la fitness level ya wachezaji. Juzi tulikuwa tuna yule kocha wa Dodoma Jiji alikuwa anazungumza kwenye ni namna vitu gani ambavyo mchezaji anatakiwa kuweza kuvifanya wakati wa off season, wakati wa pre-season na wakati wa season inaendelea.
Kocha wa
Hivi ni vitu ambavyo wachezaji wetu wengi hawavifuatilii, ndio maana kumekuwa kuna injury nyingi sana kwenye ligi yetu na wachezaji kushindwa kumaintain kubaki kwenye ubora kwa muda mrefu. Leo hii nazungumza Cristiano Ronaldo miaka 40 bado anacheza kwenye eneo la ushindani kwa sababu anatunza mwili wake.
Sawa, taarifa nyingine ambazo tuko nazo jioni ya leo kwenye Sports Venue ni kuhusiana na Ivo Mapunda ambaye amechaguliwa kuwa kocha.